Karibu mtazamaji wa Azam FC TV katika kipindi hiki bora cha klabu yetu bora ya Azam FC. Tulionao leo hii, Azam FC yawasili Ndola, Zambia kumalizia maandalizi ya msimu mpya. Ufinyu wa muda wa maandalizi wavunja tamasha la Azam FC kwa mwaka huu. Kuelekea msimu mpya wa mwaka 2021-2022, Azam FC yazindua jezi mpya za kiwango cha lami ya Mbezi ya Kimara. Majaribio ya vijana chini ya umri wa miaka 20 na umri wa miaka 17 yakamilika kwa kuwapata walengwa waliotakiwa. Kuyapata haya na mengine mengi, ungana nasi hadi mwisho. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia maandalizi ya timu yetu pendwa. Baada ya kambi ya takriban wiki mbili Azam Complex Chamazi, kikosi kazi cha Azam FC kimesafiri kuelekea Ndola, Zambia kwa ajili ya kumalizia maandalizi kabla ya kuanza rasmi msimu huu. Kambi hiyo pamoja na ratiba ya maandalizi kwa ujumla imesababisha kufutwa kwa Azam FC Festival 2021-2022. Tamasha hilo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Azam FC limeshindwa kufanyika kutokana na sababu za kiufundi na sababu za kitaalamu zaidi.
Sasa kutokana na ratiba ya maandalizi ya msimu, malengo tuliyojiwekea msimu unaokuja na kuiweka timu sawasawa, kwa sababu tumefanya usajili mkubwa wa wachezaji wengi. Msimu huu tunatangaza rasmi kwamba tamasha letu la Azam FC Festival ambalo lilianza msimu uliopita, msimu huu halitokuwepo. Ni bahati mbaya sana, tunaomba radhi mashabiki wetu ambao walishaizoea na walijiandaa na tamasha hili, lakini malengo ya timu msimu huu ni makubwa sana, na muda, ukiangalia muda ambao ligi ya msimu uliopita ilikuwa imekwisha na maandalizi ya msimu huu, mambo yamekuwa magumu na tumeshindwa kuandaa tamasha hili. Timu yetu ilianza kambi tarehe 14 ya mwezi huu na imekuwa ikifanya mazoezi intensive moja kwa moja. Isingewezekana kufanya tamasha hili katika weekend ya kwanza ambayo ni leo tarehe 21 au tarehe 22, kwa sababu bado timu ipo kwenye mazoezi makali na ingekuwa tunakatisha mazoezi kwa program ya mwalimu. Weekend inayofuata timu za taifa zinacheza, wachezaji wengi watakuwa wamekwenda kwenye timu za taifa na tutakuwa tumewakosa katika tamasha ambalo lengo lake ni kutambulisha kikosi kipya cha msimu husika. Na baada ya hapo mashindano ya kimataifa yanaanza. Kutokana na ratiba hii ngumu ilivyokuwa, majadiliano kati ya benchi la ufundi na uongozi ikaonekana kilicho bora ni kuwaomba radhi mashabiki wetu, kuwaomba radhi wale wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika tamasha hili na wale wote ambao walitarajia tamasha hili kuja, kwa sababu imekuwa nje ya uwezo na kwa maslahi mapana ya klabu na timu yetu tumeona bora tu mwaka huu tulisitishe na tutalifanya tena panapo majaliwa wa misimu inayokuja. Tunaomba radhi kwa hilo, lakini hii ni taarifa rasmi na ndio hali ilivyo. Tuvumiliane, tusameheane, tutalifanya bora zaidi msimu unaokuja. Lakini msimu huu kwanza, hebu tusiingilie mipango ya benchi la ufundi, waiandae timu sawasawa, kwa sababu kipindi cha pre-season ni kipindi cha kuhakikisha program ya mwalimu inafuatwa kama ilivyo, ili timu iweze kuwa na nguvu za kutosha inapoanza msimu. Tarehe 25 tutacheza na Red Arrows, timu ya kutoka Lusaka, lakini hii mechi itafanyika Ndola. Tarehe 29 tutacheza na Zanaco, timu ya Lusaka. Tutacheza pale pale Ndola katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Na tarehe 2 ya mwezi wa 9 tutacheza na Forest Rangers. Forest Rangers ni timu ya pale Ndola, na tarehe 3 tutacheza na Zesco, timu nyingine ya pale pale Ndola. Kwa hiyo hizo ndio mechi nne tutakazocheza pale, na baada ya mechi hizo tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho utakaofanyika hapa katika uwanja wetu wa Azam Complex. Tukiwa Zambia tutakuwa na mechi nne za kirafiki. Tutacheza na Red Arrows tarehe 25 pale pale Ndola kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Tarehe 29 tutacheza na Zanaco pale pale Ndola.
Tarehe 2 ya mwezi wa 9 tutacheza na Forest Rangers pale pale Ndola, na tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutamalizia na Zesco pale pale Ndola. Red Arrows na Zanaco ni timu za kutoka mjini Lusaka zitakuja pale, lakini zilizobaki Forest Rangers pamoja na Zesco ni timu za pale pale Ndola. Na hiki ni kikosi chetu ambacho tutakuwa nacho msimu huu utakaoanza hivi karibuni, na ndicho ambacho kitatuwakilisha na kuvaa jezi yetu ya msimu wa 21-22 katika mashindano yote. Matias Kigonya atavaa jezi namba 1 na atakuwepo katika safari yetu ya Zambia. Abdul Haji Omari Hamahama atavaa jezi namba 2. Daniel Amoah atavaa jezi namba 3. Lusajo Mwaikenda atavaa jezi namba 5. Agre Morris atavaa jezi namba 6. Ayubu Lyanga atavaa jezi namba 7. Salma Bakari Shuaboy atavaa jezi namba 8. Charles Zulu, usajili mpya huu, atavaa jezi namba 9. Rogers Kola, usajili mwingine mpya wa msimu huu, atavaa jezi namba 10. Ismail Kada Aziz ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita na jezi yake ilikuwa 11, itaendelea kuwa hiyo. Neva Tigere jezi namba 12, imezoeleka hivyo. Nicholas Wakilo wa Dada jezi namba 14 na ndio hiyo ambayo imekuwa akitumia miaka yote. Edward Charles Manyama, usajili mpya huu, atavaa jezi namba 15. Ahmed Ali Salula atavaa jezi namba 16. Sospita Israel Bajana ambaye amezoeleka sana Tanzania kama Bryson Rafaeli atavaa jezi namba 17, jezi ambayo amekuwa akivaa miaka yote. Frank Domayo Chumvi jezi namba 18. Paul Katema, usajili mpya huu, atavaa jezi namba 19. Teps Evans, kijana ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana na alikuwa kwa mkopo msimu uliopita, atavaa jezi namba 22. Idi Suleiman Nado jezi namba 23 kama kawaida, kama alivyokuwa akivaa msimu uliopita. Idrisa Ilunga Mbombo aka Mbombo Ngafu atavaa jezi namba 24. Mudathiri Yahya Abbas, kwanza Abdalla Herisebo atavaa jezi namba 25 ambayo amekuwa akivaa miaka yote. Bruce Kangwa jezi namba 26, jezi yake miaka yote. Mudathiri Yahya Abbas jezi namba 27, miaka yote amekuwa akivaa jezi hiyo. Kenneth Muguna Mugambi Junior atavaa jezi namba 28, ingizo jipya hili. Prince Mpumelelo Dube jezi namba 29 amevaa tangu msimu uliopita. Jezi namba 33 itavaliwa na Wilbol Maseke, kijana kutoka timu za vijana, tumekuwa naye tangu msimu uliopita. Sasa hiki ndio kikosi chetu cha msimu wa 2021-22 ambacho kitakwenda kuweka kambi kule Zambia. Prince Dube ambaye hajaungana na timu hadi sasa kutokana na alivyomaliza msimu uliopita, kwa sababu alikuwa akiumwa na baada ya matibabu aliyofanyiwa kule Afrika Kusini alipewa mapumziko ya wiki 4. Wiki 4 zitakamilika tarehe 24 na tarehe 25 atakuwa kambini pale Zambia kuungana na wenzake kwa ajili ya kumalizia sehemu ya maandalizi ya msimu, ili tukirudi hapa tuwe kamili na kikosi chote na kila kitu kiwe sawa sawa. Sasa hicho ni kikosi chetu na huo ndo mpango wetu wa kambi kutoka hapa tulipokuwa hadi tutakapoanza mechi yetu ya kwanza ya msimu huu ya kombe la shirikisho la CAF baadaye mwezi wa 9.
Tukiwa tunausubiria kwa hamu msimu mpya, klabu yetu pendwa imezindua rasmi jezi mpya zitakazotumika katika msimu huo ujao. Msimu huo ambao tayari umeshatangazwa kuwa ni msimu wa kimya kimya utapambwa kwa jezi nzuri za kiwango cha juu. Hebu angalia namna jezi hizi zinavyopendeza.
Watu waliobahatika kuzivaa jezi hizi kwa mara ya kwanza wanatoa ushuhuda wao.
Hello, naitwa Vanessa kutoka Azam FC. Tumezindua jezi zetu mpya ambazo zipo kwa rangi tatu, orange, blue na nyeupe. Kwa nini uipende hii jezi? Material yake ni nzuri, inaweza kufurika kiurahisi, pia haishiki madoa na pia ina rangi nzuri na imedesainiwa vizuri.
Habari wapenzi wa soka nchini Tanzania. Jina langu naitwa Sabrina kutoka Azam FC. Nataka nikwambie tumezindua jezi mpya ya Azam FC. Nataka nikupe sababu tatu tu kwa nini nimeipenda hii jezi. Kwanza kabisa jezi yetu ni nzuri kama unavyoiona muonekano wake. Pili ni jezi fulani hivi amazing, nyepesi, ukivaa haisumbui. Tatu, hii jezi ukifua haiweki madoa. Azam FC ndio mpango mzima, amekuletea jezi kali kama hivi unavyoiona. Swala alivyodamshi, unaachaje naye kwenda kuchukua jezi kali kama hii hapa, uzi mpya kutoka Azam FC. Pata uzi wako mkali kama huu hapa, timu bora, bidhaa bora, Azam FC.
Habari wapenzi wa soka Tanzania, kwa jina anaitwa Amina Ahmed kutoka Azam. Azam FC wamezindua jezi mpya au wanaita uzi mpya, uzi mpya ambao ni mkali zaidi. Uzi mpya wenyewe ni huu hapa ambao una sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, uzi huu kwanza ni rangi zake. Rangi zake kuna rangi ya blue, blue classic, blue ya kizungu, pia kuna rangi nyeupe kama hii niliyovaa mimi. Tatu, kuna rangi ya orange. Kwa hiyo ni mapendekezo yako, ipi umeipenda, na zote zinaendana na nguo yoyote utakayoivaa, iwe wewe, mtoto wako, rafiki yako. Siku moja weekend mnavaa zenu hata kama mwendi kwenye mechi. Pia jezi hizi uzi wake unapitisha hewa kiurahisi, hauna joto. Kwanza ni classic, hasa ukipata original kama hii kutoka Azam. Hivyo wahi mapema kajipatie jezi zako hizi classic nzuri na mpya kabisa kutoka Azam FC.
Agosti 6 hadi Agosti 9 mwaka huu, Azam Complex ilipokea maelfu ya watoto wenye ndoto za kuja kuwa wanasoka wa kulipwa. Hii ilikuwa katika majaribio ya kutafuta vijana wa chini ya umri wa miaka 17 na miaka 20 watakaojiunga na akademi ya Azam FC.
Waliambia hawai saa moja.
Usilie kwa sababu gani?
Under 15 next week yani. Sawa eh? Yani wiki inayokuja ile.
Mpira nimeanzia Morogoro.
66.
Baada ya hatua zote kufanyika, walichaguliwa vijana takriban 20 kwa kila umri na kupatiwa mafunzo ya msingi kisha kufanyika mchujo wa mwisho kabisa. Sasa zoezi la mchujo wa mwisho lilikuwa kama ifuatavyo.
Nichukue nafasi hii kwanza kwa niaba ya uongozi wa Azam na timu ya trial kuwapongeza wachezaji wote ambao wamefika katika hatua hii ya fainali. Haijakuwa kazi rahisi. Mimi na imani nyinyi wote ni washindi na mnastahili. Kikubwa kuna namba ambazo tunahitaji. Kama tumesema hapo awali, hii ni open trial. Tulifanya majaribio ya wazi ya kila mtu ambaye mwenye kipaji na hata wale ambao hawana vipaji. Kwa under 17 kwa ujumla tulipata vijana 1730. Tulikuwa tunachagua, tunasema pre-selection. Baada ya hapo wachezaji ambao walipita tukawapeleka tena kucheza 5v5, watano kwa watano. Baada ya kucheza watano kwa watano, kuna baadhi ya wachezaji tumewachagua, tukaenda siku ya pili tukaenda kucheza 11v11. Tukafanya 11v11, 11 kwa 11 kwa kila mchezaji aonyeshe uwezo wake kwa nafasi yake. Baada ya hapo tumecheza 11 kwa 11, tukawa invite sasa muje kwenye training. Tulitrain siku mbili, tukaenda kwenye mechi. Kila mchezaji tulimpa nafasi ya kucheza zaidi ya dakika 60. Azam ndio miongoni mwa vituo kwa hapa Tanzania ndani ya miaka mitano hii sita, ndio kituo ambacho kinaongoza kutoa wachezaji wengi ambao wengine wanacheza vilabu vikubwa ambavyo sio Azam, na wengine wapo Azam, na wengine wameenda kucheza soka la kulipwa nje. Lakini pia 70% wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa. Tunaanza kwako. Una nguvu, una uwezo, sawa, una uwezo wa kuachia. Ulivyoanza siku ya kwanza ulianza vizuri, siku ya pili ulianza vizuri, siku ya tatu kwenye game kidogo hali ya wasiwasi ilitujia. Kwenye sehemu gani? Ukiwa na mpira maamuzi yako yanakuwa sio sahihi, lakini kwenye kukaba ulikuwa uko vizuri. Mechi ya pili tulivyokuona ulibadilika. Kwenye training jana tulikuona kwa tofauti. Leo kwenye game ulivyocheza pia tulikuona tofauti. Sawa. Tunakuja kwako wewe winga. Sawa. Una talent na kipaji kikubwa sana, ila ni mvivu, sio mzuri kwenye kukaba. Sawa. Kama unakutana na fullback naye sio mzuri kwenye kukaba, unatumia mguu wa kushoto vizuri, una uwezo ukapiga pasi ya mwisho vizuri. Sawa. Tumekuja kwako wewe. Very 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 talent. Sisi kama walimu, ukicheza kama hivi kwa kuna mashabiki, mwisho wa siku mchezaji kama wewe tukiwa tunakuacha, mashabiki wanasema wale walimu wana mizengwe. Lakini modern football lazima ucheze mpira wa malengo, objective football. Sawa. Ikifika kwenye level hiyo, wewe hauchezi mpira ule wa malengo wa moja kwa moja. Maana yake ni nini? The way tokea nyuma, ukitokea hapa kama unafanywa coaching ya kucheza mpira wa malengo, timu ina nafasi ya kutrain, coach ana nafasi ya kutrain, akakuwekea muda, mimi na imani baadaye tutapata good wing. Una kimo kizuri, una uwezo wa kufanya chochote ukiwa na mpira. Sawa. Kikubwa tu malengo. Tunahitaji watu ambao wataenda moja kwa moja kwenye kuingia. Wewe good winger, una score, una nguvu, sawa, una uwezo wa kunyang'anya mipira, umepoa tu, una utulivu. Tunaondoka na mawinga wawili. Sawa. Tunaondoka na mawinga wawili. Sawa. Utaenda na wewe, tutaenda na wewe. Wewe for future. Good defensive midfielder. Sawa. Good defensive midfielder. Unanyang'anya, una kimo kizuri, una uwezo wa kuachia mipira. Kwa kujaribu kucheza kama central defender, ulionyesha utulivu. Sawa. Una uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya tatu kule nyuma. Sawa, ukacheza defensive midfield, ukacheza attacking midfield, ukacheza central defender. It's good. Wewe ni mtu ambaye unagongana, unakwenda kunyang'anya, unaweza ukawa roho katika timu. Sawa. Ila pasi zako za mwisho kwenye build up sio mzuri. Sawa. Lakini ni mtu ambaye unajitolea sana kwa ajili ya timu. Sawa. Ni muhimu sana katika timu kuwa na mtu kama wewe. Good midfield. Hivyo vitu ambavyo unavilack, tunao wachezaji ambao wanakosa pia. Wewe ni defensive midfield total, unaweza kufanya build up. Upendi tabu, unajikatia eneo sehemu nzuri, unaachia mpira, umri wako unaruhusu. Timu ya taifa, nendeni nyinyi wote sita, mkienda hata kesho au kesho kutwa, watu wawili au watu watatu watakuwepo katika national team. Ile vision ulikuwa nayo, lakini ile technical ability yako ilikuwa iko chini, si ndio? Ukawa upate nafasi ya kuscore, sawa, lakini ukawa unajitahidi kuhustle. Tumekwenda kucheza kwenye game pia, performance yako ilivyoanza ni tofauti, ikawa ina drop. Tunakuja wewe, utulivu ukiwa na mpira, sawa, unao, sawa, vision ya goli pia unayo. Kwa hiyo swala la hali ya kuchangamka linawezekana, sawa, ila vision ya goli unayo. Tumeangalia leo wastani, umefunga goli, huyu kafunga, wewe hujafunga, sawa. Kwa hiyo kwenye final approve tunamhitaji mmoja, tunaenda kukujaji wewe na wewe kwa mizani. Vitu ambavyo huyu ana lack wewe unavyo, wewe ambavyo una lack wewe huyu anavyo. Mnahitaji muda wa kujifunza zaidi, sawa. Sisi kama coaches, sawa, tumesema hapana, tunawatrust nyinyi, tunawapa nafasi, tunakwenda na nyinyi wote.
Tunatamani yani sisi wote nyinyi hapa tungetamani tuendelee na nyinyi, lakini mpira unaweza ukaja awamu hiyo ukawa hivyo, ukaja awamu nyingine ukawa hivyo. Kwa hiyo mimi nawaasa wadogo zangu, nendeni mkaendelee kufanya mazoezi, Endelee kupambana. Hapa kuna hata mtu mmoja tuliokuwa na kosa namba yake ya simu au jina lake. Karatasi zile zote kuna jina, position, kila kitu. Kwa hiyo uenda kwenye dirisha dogo tukakupigia simu, fulani njoo ujaribu tena, na ukapata nafasi ya kuingia kwenye timu. Sawa? Kwa hiyo msikate tamaa. Tumefanya trial, tumepambana kutoka kwenye tarehe 6 mpaka leo tarehe 17, siku 11 wewe uko kwenye trial. Sio kitu chepesi. Ina maana una siku 12 hapo wewe unafanya majaribio. Lakini kulingana na nafasi za timu na mahitaji ya timu kwa wachezaji ambao tunahitaji, position ndio iko kwenye shida. Sisi tumechukua kulingana na position ambazo tunahitaji sisi kama walimu.
Azam FC haihitaji wachezaji wa umri wa kufikirika. Tunahitaji watu wenye umri sahihi. Unanisikia? Na naassume kwa mtoto wote wa Kitanzania cheti ambacho hakosi kwa umri wenu ni cheti cha darasa la 7. Unanisikia? Hiyo ndio certificate pekee tunataka mje muilete kwa walimu ili watuletee final decision kwamba hawa kweli wana age inayotakiwa. Hasa nyinyi kule. Unaweza kusema kuna watu under 20 pale, kumbe kuna watu wanakaribia miaka 30. Hiyo tunakuwa hatufanyi kitu, sio? Tunategemea under 20 wewe hapa unapita tu. Kwa sababu 21, 22 unatakiwa tayari umeshaweza kumake kwenye vilabu vikubwa unacheza, sio? Lakini kwa sababu mnakuja mnatudanganya, kumbe mko kwenye age ambayo ile prime age yenu ya kucheza mpira imeshapita. Unashangaa unakaa hapa kwenye academy miaka 7, huna development yoyote. Sio maana yake? Kwa sababu initially umeshatudanganya kwa umri. Kwa hiyo nasema pati yenu ya kwanza kuchaguliwa kwa hiyo academy itulie kwanza, sio? Mpaka mtakapokuwa mmeleta vyeti tumeviona. Sio cha kuzaliwa. Mimi nasema cha darasa la 7.
Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Tukutane wiki ijayo. Sante na kwa heri. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.